Karibu sana kwenye Men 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 The Podcast. Ni episode mpya kabisa, na wiki hii usishangae tumeanza tofauti kabisa. Ni kwamba hii ni moja kati ya zile episodes chache sana ambazo tumeona tuzigawanye maongezi yetu katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, yani part 1 na part 2. Na conversation yetu ya leo hii tunasema let's keep it real, we need each other. Tuwe wa kweli tu, tunahitajiana. Kwa hiyo bila kuelezea mengi sana au kufukunyua mengi sana, naomba uende kuenjoy sehemu ya kwanza ya mazungumzo haya, na kumbuka kushare na sisi mawazo yako kutokana na kile ambacho tutakuwa tumekizungumzia. Karibu sana kwenye sehemu ya kwanza ya episode hii inayosema let's keep it real, we need each other.
Men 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 The Podcast.
Karibu tena kwenye Men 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 The Podcast. Mimi naitwa Michael Baruti, na kama unavyojua tunavyosema kila siku tunapotoa episode nyingine ni kwamba tunazungumza na wanaume kuhusiana na mambo ya kiume, lakini focus zaidi kuwa kwenye swala zima la mental health, sio au afya ya akili. Sio kwa hiyo sio kwamba tunapiga tu bla bla. Tunajaribu kuwa na content yenye msingi na ambayo inahitajika katika jamii yetu ya kila siku ambayo tunaishi nayo. Kumbuka kama unataka kutupata ni @MenThePodcast on Twitter na @MenThePodcast on Instagram pamoja na Facebook. Ukifika pale unaweza kuwasiliana na sisi kwa namna yoyote ile ambayo ni rahisi kwako. Unaweza kutumia DM au ukatutag directly au ukatu at kama unavyosema watu wa Twitter kwenye jambo lolote ile ambalo unataka aidha tulifahamu au unataka tulijadili zaidi. Lakini pia unaweza kutustream na kutusikiliza kwenye Google Podcast, Audiomack, Spotify, Boomplay, sehemu zote zile ambazo unatumia kutumia kuweza kusikiliza podcast. Na ukweli ambao hujifichi ni kwamba podcast is the future ya content creation na content distribution, na tunaona pia inakuwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo get with the program as soon as you can. Nadia, how are you?
I'm great.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
You look happy today.
It's a good day.
It is, yeah?
Right.
I'm so happy today. You don't know, you do not know the song?
No, I don't.
Seriously? Sisi ni walevi.
Unajua? Oh,
It's a popular song. Wimbo mmoja popular kinoma, Nadia.
sijui.
Unaitwa Furaha ni kuwa na marafiki.
Wow.
Furaha ni kulewa na marafiki. It's a very I'm disappointed. Ina maana hujaenda kulewa siku nyingi.
Mi sifanyi hivyo.
Umeongea kijoge sana part ya pili. So yeah, wewe ni Nadia Ahmed, our own resident psychologist.
Oh.
Kama unataka kuchekiana naye ni kwenye, au kama unataka kuwasiliana naye ni @MindMattersTZ on Twitter and @MindMattersTZ on Instagram. There's a link kwenye bio yake ambayo moja kwa moja inaweza kukupeleka kwenye website yake, na kama unataka kufanya appointment, unataka kubook session, au kama chochote kile ambacho unataka kuwasiliana naye, basi ndio namna bora zaidi ambayo unaweza kuwasiliana naye. So, we good?
We're good. I was about to say Gucci, but I remember you don't like it.
We keep it going, yeah? Yeah? Yeah, umekuwa siku hizi. You don't say kwamba you're Gucci anymore.
Yeah.
Ulikuwa na akili za kiwanafunzi wa chuo.
I have evolved.
You have evolved, unakaribia kumaliza chuo, so it's only right uachane na kutumia hilo neno Gucci. Mzee Malaba, mambo vipi?
Niambie mzee. Salama, mambo anasemaje?
Fresh kabisa, uko alright?
Mungu ni mwema kabisa.
Kila wakati. Kila wakati. Familia.
Ah, alhamdulillah tunakimbizana.
Sasa hivi watu wakuuliza familia unajibu proudly.
Eh.
Nilikuwa naambia wakati namtafuta leo Mzee Malaba nilipomkosa, nikamtafuta upande wa pili. Faster nikampata. Kama uzuri unakuwa na familia ndio uwe. Unakuwa na address watu wanajua pa kukupata.
Yeah,
Sio zamani tungehangaika kweli kweli.
ngekesha.
Tungeweza kutafuta baa mbalimbali. Bwana huyu jamaa anaitwa Rolland Malaba, Twitter anajiita Rolling South, almaarufu zaidi kama Madenge. So before we start, au kama hujazungumzia tunachotaka kuzungumzia leo, jina Madenge lilitokea wapi mzee wangu?
Of course Madenge ni childhood nickname. Ni jina langu la utani toka nikiwa,
Kuna ile katuni ya kwenye gazeti la Sani.
yeah, so utundu wangu ulikuwa una reflect ile cartoon by then. Kwa hiyo nikakuwa nalo siku.
Unavyohangaika kusema by then kama sasa hivi umeacha vile.
Sasa hivi nimeacha of course. Nimemwachia dogo.
Yeah. Umeacha.
Nimemwachia aliye kabisa.
Umerithisha. Umeachia li. Umerithisha. Yeah, so tuko na huo ni noma kulitumia mwenyewe, unalienjoy kabisa.
Kwa sababu alikuwahi kuwa baya, mimi sikuwahi kuwa na utundu mbaya, na of course nasemaga sio utundu. Being so curiosity sio kitu kibaya. Yaani kuna utundu mbaya na mzuri. Mimi nilikuwa napenda kujua Kujua vitu. Unajua katika kujua jua vitu humo ndo unajitoa watu wanahisi kumbe ni mtundu, kumbe wewe uko katika hatua za kujifunza tu.
Na vile vile katika culture yetu pia watu hatupendi kuelezea watoto vitu. Kwa hiyo mtoto ambaye mwenye maswali mengi kidogo anaonekana mtundu.
Yeah. Unafukunyua mwenyewe sasa unaonekana mtundu.
Yeah. Aha.
Yeah.
Okay, karibu sana Bwana Madenge kwenye Men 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 The Podcast.
Shukran sana.
Bwana, dhumuni sasa ukuta wewe mzee wangu ni kwamba mimi tushafanya mazungumzo mawili matatu, lakini vile vile mimi nakufuatilia sana kwenye social media.
Mm. Sawa sawa. Yeah.
Twitter umekuwa ni mtu ambaye ukinung'unika na kulalamika sana kuhusiana na mtoto wa kiume, boy child kama watu wanavyomwita, na hiyo concept nzima ya boy child na hilo neno lenyewe linavyotumika boy, maana boy ni mtoto, child ni mtoto.
Yeah, sure, sure. Kabisa.
Kwa hiyo anyways ndio inavyotambulika quote and quote kwenye mabano boy child.
Yeah.
Umekuwa ukilalamika sana kuhusiana na hili swala na ukilalamika kwenye context au mazingira ya kwamba moja, boy child anasahaulika sana, ameachwa nyuma sana.
Sana, sana. Yeah.
Kwa mtazamo wako, ameacha nyuma sana, na sio tu ameachwa nyuma nyumbani, inawezekana ameachwa nyuma na kwenye jamii nzima, lakini pia inawezekana ameachwa nyuma na wanaharakati. Yaani inaonekana kama kila mtu swala zima la boy child kama tumeliacha kama lilivyo, au tumewekeza nguvu kwa mtoto wa kike. Na ni sawa kuwekeza nguvu kwa mtoto wa kike kwa sababu kwa muda mrefu sana na yeye pia alikuwa ameachwa nyuma kwa muda mrefu sana.
Yeah, sio kosa kabisa. Yeah. Yes, yes, yes.
Kwa sasa hivi kumekuwa na campaign na shughuli nyingi mbalimbali kwa ajili za kumnyanyua mtoto wa kike.
Za kumnyanyua mtoto wa kike.
Wewe kilio chako ni nini?
Of course, mimi kwanza sio adui wa kumnyanyua mtoto wa kike. Ni kitu kizuri, lakini mimi ni adui wa kumnyanyua mtoto wa kike kwa kumkandamiza mtoto wa kiume. Always mimi nasimama hapo kabisa. Ukiangalia kama ulivyosema, mtoto wa kiume anaachwa. Anaachwa kuanzia nyumbani, anaachwa kuanzia mtaani. Tena mbaya zaidi mtaani mtoto wa kiume anakumbukwa akishafikia hatua ya ubaya. Kawa mteja, wateja wengi ni wa kiume, ndo atatengenezewa rehab. Yaani ukiangalia kampeni nyingi za watoto wa kiume ni tayari wameshaingia kwenye ubaya.
Hakuna kampeni za kabla ya.
Hakuna kampeni za kabla za kumfanya mtoto wa kiume asifike kwenye ubaya.
Mm.
Na ukiangalia ubaya mwingi wa mtoto wa kiume nyuma, sababu ni mtoto wa kike ambaye anapambaniwa.
Hebu elezea kidogo hapo nikuelewe.
Narudi hapo. Kwa sababu ukiangalia tunapigania usawa wa kijinsia, ni kitu sahihi kabisa. Huko nyuma mtoto wa kike amekuwa akikandamizwa sana. Lakini sasa hivi content inaenda kubadilika kwamba baada ya miaka 10 mbele tutaanza kumpigania mtoto wa kiume tusipokuwa makini. Kwa sababu tumemwacha, na as days goes on ndo hata kwenye nafasi, kwenye fursa sasa hivi mtoto wa kiume hata kupata kazi ni ngumu. Yaani jinsia imekuwa ni priority sometime kuliko hata uwezo. Yaani mkifanya interview mwanaume akiwa na 80, mwanamke ana 70, anachukuliwa mwanamke kwa sababu ni mwanamke. You get my point, eh?
I get it, lakini hapo nataka niku challenge kidogo mtazamo wako.
Yeah.
Huoni kwamba labda imetokea kwamba kwa miaka ya nyuma pia ikikuwa ikitokea ikiwa 80 kwa 80 inawezekana akachukuliwa wa kiume akaachwa wa kike?
Akachukuliwa wa kiume. No, mi sina neno.
So
Lengo ni ku equalize, kuwe na uwiano.
kuwe na uwiano kwenye mizani, kwenye mizani.
Sasa tunavyoenda it's like ule uwiano kama tunaelekea kuupata, lakini kuna possibility kubwa ukaenda kulala zaidi, mizani ikayumba, tukawa tumetengeneza tatizo jingine kwenye jamii.
Mizani ikayumba.
Swala ambalo linatakiwa tulianze kabisa mapema. Hata ukienda sasa hivi ukiangalia taasisi zote, sawa ni women empowerment, women empowerment, hatukatai. Ni swala zuri. Taasisi gani unaifahamu inahangaika na mtoto wa kiume?
Oh, men, men, men.
Kuna NGO, kuna NGO unazifahamu zipo labda zinapambania fursa za watoto wa kiume zaidi ya neno fursa vijana, kwa sababu hata hizo fursa wakiongelea vijana kwa ground ni za wanawake.
Kweli.
Ukifuatilia hizo NGO nyingi wanakuambia tu vijana vijana, lakini kwa ground mwanamke ndo ana priority. Mimi narudia pale pale, wasinikoti vibaya. Sina shida na kupigania usawa wa kijinsia, sina shida na kumpigania mtoto wa kike.
Wasikunukuu vibaya.
Shida yangu iko pale pale, kumkandamiza mtoto wa kiume ili mtoto wa kike anyanyuke.
Nani kwamba nani anampigania mtoto wa kiume anyanyuke? Naje unadhani kwamba ni kitu ambacho observation aliyotoa Madenge ni kitu ambacho ni kweli kinatokea? Kwa sababu moja nikiweza kwamba moja, unadili na wanafunzi wengi, unafundisha, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya mental health. Kwa hiyo maybe you might have una insight ambazo sisi hatuna kwa mtu. Kuna ukweli kwenye hili?
Ulichokisema kwamba mtoto wa kiume muda mwingi ni mpaka, especially kwenye community yetu, akisha kuingia kwenye tabia mbaya au kujihusisha na vitu ambavyo sivyo, yani havifurahiwi katika jamii yetu, yeah, ndo unamsikia anaongelewa.
Sivyo. Sawa sawa. Unamsikia anaongelewa.
Hata hospitalini wagonjwa wengi tunawapata, ndio tunapata wa kike, wa kiume, lakini ukiangalia ratio watoto wa kiume wanaofikia pale, ukisoma, ukichukua sasa historia yao, kuna a lot of hiyo neglect kwamba ilikuwa yani wamesahaulika kama unavyosema kuanzia nyumbani mpaka community, ni mpaka akianza sasa tabia hizi mbaya.
Yeah.
Na muda mwingine ukiona ukisoma historia utaona labda alikuwa anatafuta ile attention, anatafuta ile belonging, alikuwa haipati hizo sehemu labda ambazo angetakiwa kupata kama ni kwenye familia, nyumbani na wazee, akaipata kwa wavuta bangi au wavuta sigara au wauza unga au wa nini au kwenye vikundi hivi vya ambavyo wanafanya vitu ambavyo hata vibaya havikubaliki kwenye jamii.
Yeah. Vibaya. Yeah.
Yote inatoka from ile need ya kuwa ya ku connect, ku belong sehemu. Yeah, so hiyo nakubaliana nayo kabisa. Ila tukienda sasa kwenye hii mada ya equality, naona ni issue dunia nzima, kwa sababu women empowerment is a global thing.
Ni global. Yeah.
Yani kuanzia us, we are now middle income country, lakini kuanzia first, naniliu low income countries mpaka hizi high issue, agenda ndo hiyo hiyo, kwa sababu
Sure. Yeah. Sasa Nadia, nataka nikuchallenge kitu hapo. Ukiangalia ajenda ni moja, lakini namna ya utekelezaji naona ni tofauti, especially kwa ukanda wetu
unatofautiana.
Huku tunakoishi sisi.
huku tunakoishi sisi na wenzetu wanavyotekeleza, naona kuna namna ya tofauti. Nakupa mfano tu, tukirudi kwenye huo usawa ambao tunaipigania, ukirudi kwa Afrika tunataka huo usawa, lakini tunachagua huo usawa katika engo gani? Ukija kwenye swala la majukumu mfano, hakuna mwanamke anataka aongelee usawa wa majukumu Afrika. Wakiongelea usawa wanaongelea usawa wa fursa na kipato.
Selective.
You got my point yani.
Selective equality.
Ehe, kwa hiyo kweli tunautaka usawa, ni kitu kizuri, lakini nikija jambo la mama na kipato, baba na kipato, kitaendelea kutumika kipato cha baba. Hapo hamna usawa, wala hatozungumzia mama, na kanuni itakuja ile ile, we si baba. Hapo sasa ndo mtoto wa kiume anazidi kuumia katika engo zote.
Wewe si mwanaume.
Mtoto wa kiume amekuwa sasa hivi hata kutoa machozi anapoumia hawezi, kwa sababu ni mtoto wa kiume. Anyway, jamii naamini mtoto wa kiume ni mtu hatakiwi kuelezea matatizo yake, anatakiwa akae nayo mwenyewe moyoni.
Kaa nayo mwenyewe.
People they don't speak out. Ndio maana anaenda kuongea na wauni, anakaa nao, anavuta nao bangi, ndio wanampa muda aongee.
Wauni wanamsikiliza na vile vile wauni
Wauni wanamsikiliza.
Wanampa
wanamwambia na kuelewa unachopitia kwa sababu na mimi nimepitia hicho hicho.
Mimi nakuelewa.
na tuko pamoja, we are part of the group, si ndio?
Tuko pamoja.
Unaona, kwa hiyo yani mtoto wa kiume bado anazidi kubebeshwa mzigo. Yaani kuna muda anapewa nafasi mwanamke, lakini ile nafasi muda amepewa alivyonyimwa mtoto wa kiume, bado huyu mtoto huyu aliyepewa nafasi bado ana majukumu yake anayarudisha kwa huyu aliyekosa nafasi at the same time. Yaani kwa mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Sasa kwa hiyo swala la, sitaki niseme mfumo dume, lakini muone narudi pale pale. Mfumo dume umeanzia kwenye familia. Turudi kwa ground. Tunaishije nyumbani? Mama anamtreat vipi mtoto wa kiume? Mama anamtreat vipi mtoto wa kike? Let's get back to our family. Kawaida tu katika normal life ya kawaida nyumbani. Kutoka shule tutakula, mimi nitaenda kucheza mpira au nitaenda kucheza game, mwenzangu ataenda jikoni kupika au kuosha vyombo. You get my point. Mtoto wa kike hawezi akaacha vyombo akaenda kucheza. Kwa hiyo hivi vitu vipo kwa ground. Tumelelewa katika malezi ya mtoto wa kiume analelewa awe mwanaume na atambue yeye ana majukumu ya kianaume ambayo dada yake hatakiwi kuyafanya. Mtoto wa kike amelelewa kama mlezi, anakuwa kama mlezi, anamlea mdogo wake na ndo atakuwa atatakiwa amlee mume wake.
No. No, bila kuelewa na Labda kuongezea ulicho, sio kuongezea, nataka kuongezea ulichosema ni kwamba wakati wamelelewa hivyo, alafu wanapokuwa wakubwa bado kwa dunia ya sasa, na sio sehemu zote, lakini at least katika maeneo ya mijini na maeneo yaliyoendelea na vitu kama hivyo, bado inawezekana huyu ambaye alilelewa kuwa mlezi, inaonekana kuna fursa fulani alinyimwa akiwa utotoni, ambayo inawezekana ni kweli, kwa sababu jamii yetu tunavyoishi tunaijua.
Unanielewa Michael? Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba jamii inajaribu kucompensate hicho ambacho alipoteza utotoni kwa kumsaidia ukubwani, kwa kuamini kwamba akipewa hii nafasi atafanya vizuri na inawezekana akawasaidia kuja kuondoa wengine kwenye jam.
Yeah, kabisa. Utotoni. Yeah.
Mm.
Unachosema wewe ni kwamba kupewa huyu nafasi sio mbaya, lakini wakati huyu anapewa nafasi tumwangalie na huyu mwingine.
Sio mbaya. Mwenzake.
Tatizo nadhani kwa sababu wengi wetu, tukiongelea tu hapa Tanzania, majority of focus ya empowerment ni economic empowerment zaidi.
Sure.
Sasa tukifocus, kwa sababu binadamu sio tu finance.
Uchumi.
Kuna social, kuna emotional, kuna psychological, physical, kuna financial, spiritual.
Yeah.
Tuna vipengele vingi, si ndio? We are not just one thing. Lakini ukiangalia a lot of the empowerment, harakati za empowerment ni kuangalia economic empowerment wanawake, tunawanyanyuaje wanawake ili na wao waweze kupata kipato.
Sawa.
Ndio hiyo unaona makazini kipaumbele anapewa mtoto wa kike kwa sababu kwa muda mrefu sana alinyimwa.
Alinyimwa nafasi.
So now tunataka kuingiza kwenye workforce wanawake zaidi ili tuwaempower economically. Lakini muda huo huo tunaacha hizi vipengele vingine. Sasa tatizo hata sasa hivi tafiti zinaona au watu wengi mnaweza mka observe hiyo, kuna issue ya gender based violence.
Yeah.
GBV.
Yeah. Na GBV ni inakuwa perpetrated sio tu na wanaume, hata mwanamke anaweza kuwa perpetrator, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia pia hapo harakati nyingi, focus nyingi ni mwanamke, wanawake, watoto ndo the vulnerable groups. So ukiangalia harakati nyingi hata kwenye upande huo ni za kumnyanyua yule mwanamke atoke kwenye hiyo hali hatarishi. Sawa. Pia hiyo ni kipengele kingine ambayo mtoto wa kiume pia amesahauliwa kwa sababu
Ambapo sasa hapo sasa kuna ukatili hauongelewi.
sasa
Ukatili wa kifikra ambao wanawake wanawafanyia wanaume hauzungumziwi kabisa. Watu wanajua ukatili ni mtu kupigwa ngumi.
Na wakihisia.
ndio.
Wa kihisia.
Na sasa ukiangalia changamoto ya kuto kumnyanyua sasa unaweza ukamnyanyua mtoto wa kike ile unamuelewesha mtoto wa kiume aelewe kwamba mtoto wa kike tunampandisha hapa sasa hivi mnakuwa kwenye level hii.
Sawa sawa.
Mahusiano yenu mnavyo relate inabidi ibadilike. Sasa hivi huyu anajitegemea, hakuhitaji labda kwa mfano. Na tena ukimnyanyua mwanamke economically ndo hapo sasa ukiangalia research, tafiti, nyumba nyingi ambazo utasikia GBV labda ni kwa sababu wanawake walosoma na nini na walokuwa exposed wako tayari ku report hizi issue. Tunaweza tukasema hivyo. Tunaweza tukasema wanawake waliolelewa katika ile mifumo yetu ya zamani wanaendelea na ile concept ya nguo zako chafu zisianikwe nje, yani wewe matatizo yako yakae ndani,
Sawa sawa.
Matatizo yako ya ndani yakae ndani.
yakae yaishie humo ndani. Inaweza ikawa hiyo ndo sababu labda tunaona hizo statistics. Lakini ukiangalia household nyingi wanawake waliokuwa sasa economically empowered, kuna a lot of gender based violence
Ambayo ukiangalia kila nasema katika kila unachokipigania lengo lako ni kupata kitu kizuri, lakini mara nyingi huwa kinaambatana pia na madhara ambayo unatakiwa uwe unaangalia sababu hiki kinachokiendesha kina madhara gani.
pia zinatokea. Uya counter.
Kwa sababu tukirudi mfano Nadia alivyoongelea, tukisema tunampigania mwanamke tunamuempower, basically ni economical tu, ambapo kwa Kiswahili tunaita ndo fursa sasa. Lakini uchumi, lakini huyu mwanamke ambaye amenyanyuliwa kaleta madhara gani?
Uchumi, yeah.
Kuna madhara mengi tu. Sasa hivi ukiangalia familia nyingi haziko stable kimahusiano, kimalezi, kwa sababu tu ya hichi kipato alichonacho huyu mwanamke.
Hapo kidogo naweza nikakupinga. Lakini pia sio kwa sababu wanaume wengi Pia hatuna uwezo wa kudeal na wanawake ambao wana kipato
Wenye kipato.
Walopea na kushare hayo majukumu ya
kwa sababu it's, yeah, na kushare majukumu.
Na ni kwa sababu pia hao wanawake wakipata kile kipato kinaambatana na baadhi ya tabia ambazo mwanaume
familia na hajafundishwa kudeal nazo.
hajafundishwa kudili nazo.
Sasa hapo ni tatizo la wanawake, tatizo la wanaume.
Eh,
Sasa hapo ndo narudi pale kwa hii tatizo linaanzia chini sasa kwenye familia.
Hilo ndio swali nilikuwa tuulize.
hilo ndo tatizo la kumsahau boy child.
Yani kwamba sio kwa, haimaanishi kwamba mwanamke ukipata kipato ulilelewa uwe mama, ulilelewa uwe mlezi. Haimaanishi ukipata kipato una vile vitu sasa unaviacha, unakuwa na wewe, naweza nikatumia neno of course sio baya sana, unakuwa na wewe mwanaume. Yaani kama sasa hivi mfano kuna ongezeko la single mothers. Hata tukitwende chini, hata kwenye sensa hii waweke kipengele cha single mothers, utanielewa mimi, patakuwa kuna ongezeko kubwa sana. Lakini kwa nini sasa hivi single mother is not an issue? Ni kwa sababu ya mwanamke ana uwezo wa kujisimamia, ambacho sio kitu kibaya.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna vitu na yeye kama anaona havieleweki nyumbani, havielewi, haviendani na anachokitaka, anaamua kuachana na huyu mtu, akomae na mwanaye alee.
Eh, eh. Sio kama zamani ambayo mi na depend hapa, yaani nikitoka hapa tutaishije na watoto wangu
Sio kama zamani kwamba
Na
na mimi familia yangu, kwa sababu muda mwingi hata familia yako inakutegemea.
na ndio madhara uliongea wewe kwamba kuna uzuri.
sawa sawa. Kwa hiyo hapo kuna uzuri wake hapo, tayari ana kipato.
Mm.
Lakini kuna ubaya hapo hapo at the same time. Swala yeye kuwa na familia is not an issue.
Mm.
Hapa kuna issue inakuja ya malezi sasa, ya mtoto kulelewa katika upande mmoja, ambayo tumeona pia inaleta shida nyingine tukiendelea kuifuatilia.
Mm. Ndio.
Tunaona watoto wengi ambao baadaye wanakuja maybe kuwa mashoga ni watoto wa kiume ambao wamelelewa na wamama wa kisasa wa sasa hivi.
Hiyo hatuna tafiti, we cannot say, no research, no right to speak from the ground.
Hawajalelewa, yaani mimi hapa naongea from the street. Yaani kuna malezi watoto wa kiume analelewa ambao sisi hayana maadili ya utoto wa kianaume. Yaani anakuwa kuna vitu mama na normalize, mama na rafiki
Mm.
Ambavyo unaamini
shoga, ambao baba asingekubali yule shoga aje pale nyumbani amuentertain, anko anko au anko anko anapaka lipstick, anko anapaka wanja, mtoto anakuwa anamuona anko, mtu aitwa anko, ambao muite anko, yuko kwenye kioo na anapaka wanja, anapaka lipstick, anavaa elena, anavaa crop top.
Mm.
Mama karuhusu, hakuna baba atakubali. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kinaambatana na baadhi ya vitu ambavyo tusipokuwa makini tunakuwa kweli tuna lengo ni zuri kabisa mwanamke apate kipato, lakini
kina juzi kulikuwa kuna Karatasi nadhani alikuwa ameandika tweet moja kuhusiana na mambo ya feminism.
yeah.
Akawa anauliza, nilisahau ile tweet ilikuwa inahusu nini, lakini akawa anasema je, ni kwa muda gani Tanzania itafikia, nadhani alikuwa ni muda gani wa Tanzania feminist wataanza kujitambua kama feminist. Unaona? Mimi nikasema kwamba I think moja ya challenges zilizopo kwenye swala zima la kupigania haki za mtoto wa kike ni kwamba wanaume hawako involved.
Sure.
Na nikasema wanaume wako involved in what sense? Nikasema kwamba kama mimi na benefit na kuwekewa mkate mezani kila siku, siwezi nikapigania haki ya kusema kila mtu ana haki ya kwenda atoke nyumbani aende dukani kununua mkate. Why? Kwa sababu mimi na enjoy unavyoletwa pale. Na nikasema wanaume wengi kwa muda mrefu tumekuwa tunafaidika na mfumo dume.
Yeah.
Yaani mfumo dume sisi kama wanaume una faida kwetu.
Una faida kwetu.
Yaani tuna enjoy benefits zinazokuja za mfumo dume. Mpaka pale wanaume tutakapokuwa involved kwenye conversation na kuelezewa yes, faida za kwa nini ni mtoto wa kike anatakiwa apewe haki sawa, atafaidika vipi na yeye na vile vile kumfaidisha mtoto wa kike kunamfaidisha vipi mtoto wa kiume, then wanaume wataendelea kuresist swala
Na kuziona faida. Sawa sawa.
Mm.
zima la movement yoyote ambayo ina involve nini, kumpa haki mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Kwa sababu kusema ukweli, kama wanaume tunafaidika na mfumo dume, tumelelewa hivyo, tumeona hivyo, faida zake tunazijua hivyo.
Hey.
Sasa kwa nini leo hii nitoke niende kuachana kitu ambacho kinanipa faida?
Sure.
Mm.
Na nadhani ndio kama nakuelewa vizuri, na wewe pia concept yako ni hiyo kwamba ni kwa namna gani wanaume hawawi involved Either kwa kuamua wenyewe kuwa involved au kwa kushawishiwa au kuitwa kwenye hizi sehemu ambazo kama maongezi yanafanyika, lakini vile vile kwa kuwa practical zaidi, kwa kuelewesha kwamba kama hiki na hiki kisipotokea madhara yake ni haya.
Sawa sawa. Yeah. Na mwanaume awe involved ndio inatengeneza mazingira sasa mwanaume anaonekana ni adui kwenye hizi harakati. Hahusishwi. Yaani hata ukiangalia wanaopigania huu sawa wameamua wewe wanawake kama wanawake, yaani kwamba huyu mwanaume sisi ni adui yetu. Adui yetu ni mwanaume, lakini sio kweli. Adui wa huu mfumo sio mwanaume. Adui wa huu sawa kijinsia ni mfumo. From the ground, kutoka kwenye
Patriarchy.
Lakini sasa nani anaushikilia huu mfumo?
familia. Sasa aliyoshikilia ni mwanaume of course, kwa sababu ndio
Sasa kama aliyeshikilia mfumo kwa mfano, yes, ndio kama ndio
Ndio mwenye kubenefit.
afu kawekwa pembeni.
mwenye kubenefit. Kwa anayeshikilia mfumo amewekwa pembeni.
Kwa sababu baba huko nyuma toka mambo yanaanza, yalianza kwenye labda nafasi za kusoma. Baba alikuwa anaona priority ni wa kusomesha ni wa kiume na sio wa kike. Lakini sasa kama baba ameshaelewa faida ya mtoto wa kike kusoma, kwa mtoto wa kike sio kwamba tu ni kiumbe kwamba hatakiwi kusoma, hatakiwi kupewa nafasi, hapana. Kwa sisi mfano kizazi chetu sasa hivi itakuwa ni tofauti na huko nyuma. I'm sure hichi ambacho tunakipigania hapa ni matokeo ya madhara ya huko nyuma. Na nadhani kizazi cha sisi cha kwetu huko mbele, sidhani kama shida itakuwa ni kubwa. Kwa sababu mimi nilikuwa huko zamani, nilikuwa hata swala la mwanamke akilipa bill mimi najisikia vibaya. Kwamba hata kama una girlfriend wako ana uwezo, tumeenda sehemu tumespend, ile bili hailipi yeye, hela ni yake, lakini inabidi aipenyeze ili mimi nilipe nionekane ni mwanaume.
Akupitishie chini. Yeah.
Yaani kwa hapo tena you are just proud of like, hey, mwanamke wangu ananifichia wanaume wangu. Yaani bado hata yule mwanamke hela anayo, lakini anaamini yeye kulipa ni kunifanya mimi nisionekane mwanaume. Kwa hivyo vitu kumbe vipo hata kuanzia kwenye mentality. Na ndicho sasa hichi kitu kinatuumiza sisi watoto wa kiume mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mwanaume una hela. Yaani kuwa mwanaume, yani mwanaume kukosa hela ni dhambi, ila mwanamke kutokuwa na hela ni swala la kawaida.
Sio tatizo lake.
Sio tatizo lake.
Unajua shida ni
Katumia neno zito, dhambi.
unajua tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba kote kuna privileges zake. Patriarchy ina privileges zake kwa mwanaume na ina privileges zake kwa mwanamke. Kama hivyo, hiyo kuona kwamba bills zote hizi financial responsibilities, kuna responsibilities ni vya mwanaume.
Sasa hapo hapo Nadia, before you go on, kitu ambacho wanaume wengi wanalalamika ni kwamba upande wa pili hautaki ku acknowledge hizo privileges.
Sasa si ndo maana nasema hiyo ndo shida. Shida ndo iko hapo kwa sababu upande zote mbili tuna benefit from your system, the patriarchy tuna benefit.
Umeona eh? Yeah.
Sawa. Kuna vitu ambavyo mwanaume hataki kuviachia kutokana na hiyo the system ya patriarchy. Kwa sababu hizo ndo zile positive.
Sisi tunatamani sana kuviachia. Wazani mimi sitamani mke wangu alipe ada za watoto.
Atu hapana, sasa ona sasa.
Anakwambia baba, ada niachie mimi.
Baba ada niachie ili mimi nikimbizane site.
Lakini hutaki wewe uwe nyumbani ndo unaamsha watoto, kuwaogesha na kuwavalisha na kujua chakula kimekaa mezani nani kapika.
Jamii haitonielewa.
Si unaona? Hizo ndo privileges zinazoziongelea kwamba mwanaume anataka hiyo hii kazi ya mwanamke, mambo ya nyumbani nini, nani kafua nguo ziko tayari, sijui chakula hiyo kazi yako. Na mwanamke naye anasema hiyo mambo ya kulipa sijui kodi sijui mambo gani ni ya kwako.
Aya ni ya kwako.
Na wote wawili hatutaki kuachia hizo privilege. Hapo ndo shida, kwa sababu as long as tunang'ang'ania vile vi privilege hatusogei. Tutaenda wapi?
Nadia una akili sana.
Sure kabisa.
Hatuendi popote. Ni mpaka mwanamke aseme hata mimi nita contribute economically kwa sababu mimi uwezo wangu uko hapa.
Uko hapa.
Nakumbuka kuna episode
Na mwanaume naye aseme nyumbani na mimi nitasaidia hapa. Kwa sababu wote wawili tunatoka saa 2 asubuhi tunarudi saa 11 jioni.
Sasa ingine mama achelewa kwa sasa hivi.
Exactly.
Zamani ilikuwa mama alikuwa afike nyumbani kabla ya baba.
Anawahi.
Lakini sasa hivi ni swala la kawaida kabisa, mimi nikarudi zangu home saa 11 nimetoka benki, yake ana session saa 12 studio, akarudia saa 2.
Mwenzio bado.
Yaani
Aya.
na hutaki kulalamika.
na ni swala la kawaida yani.
Lakini sasa mwenzio akifika nyumbani basi chakula kiwe tayari.
No.
Huu ni ugomvi mwingine pia.
Unajua?
Mimi hata ukirudi saa 2 make sure uliacha mazingira ya mimi chakula nikipate.
Sio
Upangilie huko mchakato kama ni kupigia watu hivyo privilege.
Ndio hivyo vitu vyetu sometimes unasema tunavishikilia.
ndio hizo nadhani Nadia umeongea point ambayo inaweza ikafungua mjadala mwingine mpya kabisa na maybe kufungua njia ya kuapproach hii conversation, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo na sijui kwa nini sikuwahi kuwaza hivi, moja kati ya vitu ni kwamba wote kuna privileges ambazo wote tunazipata, lakini nadhani inawezekana niko biased kwa sababu tunazungumza zaidi na wanaume, lakini sisi kama wanaume tunakubali faida ambazo tunazipata
Yeah. Ili tatizo ya tumezishikilia. Yeah. Sawa sawa.
Nazipata.
kwenye swala zima la mfumo dume. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anapinga kabisa hizi faida. Kitu ambacho nadhani kwa wanaume conversation ilikuwa kwamba upande wa pili hautaki pia kukubali kwamba kuna privileges ambazo na wenyewe pia wanazipata. Kwa maybe conversation ianzie kwamba sasa hizi privileges zetu wote tunazifanyaje?
Ndio hizi.
Kwa sababu kama
Kwa sababu kumfanya tu mtoto wa kiume aachie zile privileges bila kumwangalia upande wa pili naye
It's not fair.
pili yeah,
alikuwa anafaidika vipi naye anaachia zake,
Kwa sababu nao
ni ngumu.
hatutaenda popote.
kama kulikuwa kuna mzani umeenda umeyumba upande wa kiume, sasa hivi tunauyumbisha upande wa kike.
Unaona eh?
Hatutatui kitu, yani tuna shift problem.
Si ndio kwamba tutaanza kumpigania mtoto wa kiume, zitaanza harakati nyingine.
Ndio.
Oh, haki za wanaume.
Unahisi itakuwa ni aibu sana kwa jamii
Kwa
Una shift tu.
kwamba wazee tunaandamana mpaka Magogoni na mabango.
mimi nakupa mfano mdogo sasa hivi tu.
Na utakuta wanawake nao na sisi tuko tayari, tunajua privileges zetu, tunataka tuziachie.
Sasa hivi tu unaona Michael, sasa hivi tu kawaida tu sasa hivi uongozi hata unavyoendelea. Kuna watu hawapendi. Kuna wanaume hawapendi kuona labda rais mwanamke, sijui waziri wa ulinzi, sijui hivi.
Inawakera kweli kweli.
Yaani sehemu nyeti kuwa wanawake. Niamini mimi kuna wazee wanaumia kabisa. Age yetu sisi ni mambo ya kawaida, sio ni mifumo tumeikuta na tunaamini mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Lakini wale wazee ambao wamepambania uhuru sasa hivi wakikaa kwenye vijiwe vyao, mbe nchi sijui inaenda wapi?
Inaongozwa na wanawake.
Nchi inaongozwa na wanawake, unanielewa eh? Kwa hiyo ni sio issue ndogo hivyo unajua eh?
Sio issue ndogo, yeah.
Yaani sio kama wanavyoichukulia wanaharakati. Na ndio maana hata wengine wanakaaga pembeni hata wanaona hawa wanawake pia kama mbona wana ubinafsi, kwa nini wana speak out wanapoona tu? Mfano sisi tunafuatia harakati hata za mitandaoni. Wenzetu unaona wanakuwa wakali sana anapoguswa mwanamke. Ila kitendo hicho hicho ambacho chawezekana ni ukatili tu akifanyiwa mwanaume, jamii ina normalize.
Lakini hapo hapo nataka nikuchallenge pia sehemu moja, kwa sababu pia uzuri mimi na wote tunaishi katika mitandao. Tunajua mengi yanayotokea.
Yeah, sure.
Mengine tunacheka, mengine tunasikitika, ndio jamii yetu ilivyo.
Yeah.
Mara nyingi sana nimeona kwenye mitandao ikitokea kitu amefanyiwa mwanaume, wa kwanza kumcheka yule mwanaume ni mwanaume.
Ni mwanaume. Eh.
Na ndio hapo nauliza sasa, hapo tunataka mwanaharakati afanye nini?
Hapo ndo shida.
Lakini ukiona amefanyiwa mtoto wa kike, wanaharakati wanakuja kumsupport yule mtoto wa kike.
Yeah. Sure.
Sisi kinachotukosti sisi wenyewe baadaye ingeishi kikutokea. Kwanza kabisa, cha kwanza
Tola. Unapigwa na mwanamke? Mwanamke hakupigaji.
mwanamke anakupigaje?
Kwanza tunakushangaa sisi ilikuwaje?
Kuna yule jamaa alienda kuongea Clouds nadhani.
Eh.
Alienda kuongea Clouds kwamba yeye anapigwa. Nadhani alisema wana hadi chama chao cha wanaume wanaopigwa na wanawake na vitu kama hivyo. Unaona?
It's a big problem. Kuna chama kabisa.
It's a big problem. Kuna chama na alienda ni rais, kwa hiyo ni mtu mzito. Lakini sasa
Sisi tunamshangaa.
samahani kama nacheka kwa ubaya, lakini nilicheka reaction ya watu. Baada ya jamaa kwenda na kuzungumza Clouds na kuelezea issue yote ilivyokuwa, ile clip ilichukua kwenye mitandao. Siku hiyo Mungu wangu, yani wanaume ndo walikuwa wa kwanza kumbashi yule mtu. Of course kwa upande wa kike, kwa upande mwingine watoto wa kike wengi walikuwa wana empathize kwamba sio sawa nini. Ila wanaume wengi unapigaje? Sio tu unapigwaje, unaendaje kuongea mbele za watu kwamba unapigwa?
Unapigwaje? Kama umepigwa. Umetuaibisha sana.
Umetuaibisha sana.
Sasa ndo equivalent ya hiyo mwanamke kuambiwa vitu vyako vya nyumbani visitoke. Sasa mwanaume naye kama wewe unaonewa nyumbani visitoke nje.
Alafu Michael, ukitaka huu sawa wanaume wa usupport vizuri katika hizi harakati, uongelee mambo ya hela. Yaani si tutakuwa nao hivi kwa sababu gani? Mwanaume sometimes anakasirika. Ni kweli, unajua unapoona mtu mmepewa nafasi sawa, lakini mwenzako anaona katika hiyo nafasi sawa bado hataki kuona usawa katika kufanya spending. Na akirudi hapo hapo tena ukikaa naye mtu huyo anakuambia wewe ni mwanaume.
Pambana.
Mwanaume atabaki kuwa.
Mwanaume.
Mimi na mke wangu pote tunafanya kazi, lakini kabisa Roland, swala la kodi usije ukanigusia. Sasa ni siku kwani ulali humu? Tena wewe ndo unachaguaga nyumba nzuri zenye AC wewe. Kwa nini swala la kodi mimi kodi siwezi kumgusia mwanamke wangu, si masuala ya umeme, si bili za maji. Sio mambo yake, yani hayamuhusu. Unaona eh? Noma ya tanua mapazia, unaelewa mambo ya hela za wanawake. Hapo kabisa sasa. Kwani mimi siwezi kununua mapazia? Hebu
Kavipi wewe lipa kodi, mimi ninunue pazia.
Mimi nitanua mavazi.
mimi ninunue pazia. Kwani huu sawa ukija kwenye hata kupay bills.
Unajua
Na inatakiwa ianze huko kidogo kidogo.
na nilikuwa nasema, na inawezekana leo tunatoa siri, lakini moja ya njia ya kupata buy-in ya wanaume kwenye conversation ni kuelezea vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Of course, kwa upande mwingine tu, unajua tumetoa episode ya wiki iliyopita with Henry Sondo.
Okay.
Alizungumza akasema kwake yeye, alisema hata awe na shida vipi, kuna vitu yeye ni majukumu yake kama mwanaume. Anasema swala la kodi, swala la utakula nini, swala la watoto watasoma wapi, hilo ni jukumu lake yeye kama baba.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona, mama changia mengine, mengine tutazungumza.
Yeah.
DSTV lipa, sijui tunahitaji wifi nyumbani lipa, sijui nini lipa.
Na hata hiyo convo ikija ya tukubali kwenye kulipa, bado kuna wanaume tutabaki na ile bane, mimi ni mwanaume. Mimi ni kiwembe.
Kwa sababu nikupe tu mfano mwingine mdogo. Mara nyingi mkifukuzwa nyumbani kwa kodi, lawama ni mwanaume, sio mwanamke.
Mwanaume wake anashindwa.
Hata kama mwanamke manager sehemu, mwanaume ni karani sehemu, lawama zinaenda kwa hilo ni swala ambalo lipo kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Yaani ni swala ambalo jamii imelifanikisha.
Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna majukumu ni ya mwanaume
Jamii imeseti hivyo.
na kuna majukumu ni ya kike.
Jamii imeseti hivyo pia.
Lakini hawa watu tunataka wote tuwape nguvu sawa. Ila ukiangalia ukweli au majukumu ambayo jamii imesema ni ya kianaume yanahitaji hela nyingi sana, tofauti na majukumu ya kike. Majukumu mengi ya kike ni ya utendaji ambayo yako ndani ya uwezo wake, hayahusiani na pesa.
Yeah, sasa nadhani hapo sasa hapo Roland inakuja na nature ya zamani ilivyokuwa kwamba mwanaume kazi yako ni kuprotect na kuprovide.
Sawa sawa. Ndio Michael sema nataka ndio turudi.
Unaona?
Haya mambo yote ambayo tunapigania ni kwa sababu yalitokea, yalisababishwa zamani. Sasa hivi tuko katika dunia nyingine ambapo tayari tumeona kuna faida ya kuwanyanyua hawa wanawake. Kwa nini tunaendelea kuwanyanyua lakini bado vile vitu hatutaki kuvibadilisha?
Ndio nani alichoongea privileges.
Kwa nini hatutaki kubadilisha majukumu ya mwanamke? Kwa nini hatutaki, ndio hicho ulichoongelea. Kwa nini yaani kwenye kila mtu kwa nini vitu anavishikilia au kama tumeamua tu game inabadilika. Game ibadilike sana kwenye majukumu.
Unajua nacheka kwa sababu nakumbuka tulizungumza na Priestley kuna siku. Alisema kwamba tena tulifanya episode inaitwa Being a Man in the Age of Feminism. Najua nakumbuka that episode. Tuliongea mengi sana, lakini mwisho akasema kitu kimoja ambacho waga nawaambia watu siku zote kwamba ambacho naona ni ukweli kwamba pamoja na watu kupigania harakati na haki sawa na vitu kama hivyo, bado mwanaume ambaye anaenjoy matunda ya mahusiano ni yule mwanaume ambaye anaweza akaprovide kila kitu.
Yeah. Sure.
Yaani ukiwa kwenye mahusiano na binti, ili uenjoy privileges za yale mahusiano, wewe ndio mwanaume ambaye sio unaweza kugawana naye eti tumekula tulipe 50-50. Yaani hatuko huko. Sio yule mwanaume ambaye huwezi kumsafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na bodaboda, bajaji. Yaani huna uwezo wa kumfanya move from sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Huna uwezo, yani kama huna uwezo wa kutoa hivyo vitu, huwezi kuenjoy privileges zinazokuja za kuwa kwenye mahusiano.
Tuende hoteli kalipa mwanamke. Unalala ile usingizi sio mzuri. Unaona sistahili.
Mimi nataka sasa ingia hata jela kaitoa wapi? Inawezekana kuna mwamba mwingine.
Kuna yaani unahisi huyu kapewa hela na mtu mwingine afu amekuja kuispend huku kwangu yani.
Kwa mimi natumia hela ya mwana. Mimi nataka turudi kwenye swala zima la kumuongelea mtoto wa kiume.
Mm.
Kuna mfano ulizungumza mwanzo ukasema kwamba mara ambao nakubaliana nao kwamba mara nyingi sana, actually one of the reasons hata sisi tulianza kufanya hii podcast ni baada ya kuona kwamba hakuna mazungumzo kuhusiana na afya ya akili kwa wanaume, ambapo nadhani wewe umesummarize vizuri sana kwamba ilikuja baada ya kuona matokeo ya, kwa sababu mwenyewe nilienda kwenye therapy, nilivyotoka nikaanza kufanya mazungumzo na washikaji zangu, nikagundua kwamba washikaji zangu wengi sana yale niliyopitia mimi na wao wamepitia, lakini kwao wanaona fresh.
Mm.
Yaani wananishangaa mimi kwamba wewe Michael ilikuwaje mpaka issue ukaenda therapy wewe, mbona mambo tunapitia kila siku?
Waje. Sawa sawa.
Lakini at least mimi baada ya kwenda Ndio nikagundua ukubwa wa tatizo, na baada ya kuzungumza na wao nikagundua okay, hili ni tatizo kubwa sana, naomba tuanze kuzungumza. Ndio hicho uzungumzo ya kwamba mpaka baada ya matokeo ya hakukuwa na mazungumzo yaliyofanyika kabla ya au kunijenga kabla ya kiasi cha kuweza kuona Michael, ili likitokea pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, unaona. Na sikuwahi kufikiria kwa namna ulivyoisema wewe mpaka ulivyoisema sasa hivi hapa kwamba mara nyingi inakuja baada ya matokeo. Unadhani kwa nini mara nyingi imekuwa hivi?
Sasa hapo ndo mimi napenda narudi kwa grounding. Yaani mpaka tunafika huko ni vitu tumelelewa.
Mitaani.
Sisi tumelelewa hata kulia ni kosa. Yaani mtoto wa kike akilia nyumbani ni swala la kawaida. Ila wewe hata ukipigwa ukalia, unaambia unalia, wewe ni mtoto wa kike.
Kwanza mzee akishakutia mabani ndio kwamba nikuone unalia.
Kwa tumekuwa na hizo akili kwamba kuna baadhi ya vitu sio vya mwanaume. Hata ku speaking out sio mwanaume atakuwa unakaa na vitu vyako.
Mwanaume unakaa kimya.
Mwanaume usijilizelize kwa mama yako. Yaani so sometimes unahisi mama ndo msaada, ndo mtu wa kuzungumza naye kwa sababu ya ubize wa baba, lakini kulingana na malezi unaonekana wewe kwenda kumwambia mama shida ni jambo la kike. Wewe unazungumzaje na mama yako masuala kama hayo? Yaani kabisa mtu anamwambia wewe unaongeaje na mama yako masuala kama hayo? Yaani girlfriend wako anakusumbua unaenda kumwambia mama yako. Wewe mtoto wa mama. Kwa hivi vitu ni kuanzia kwenye familia. Lazima tukubali tu huyu mtoto wa kiume malezi ya, yani kama huu sawa tunaotengeneza, kwa sababu mfano mzuri, mtoto wa kike akimuomba baba anahitaji muda na baba, baba anaitake serious na atapanga muda wake, ataongea na binti yake. Mtoto wa kiume ukitaka kuongea na baba unaweza usimpate pia. Kwanza atakapojiambia akuze issue gani? Baba unajua mke wangu. Mambo ya mke wako mwe na mke wangu.
Mwenye na mke wangu. Na mimi nikikuletea mke wangu tayari.
Lakini mtoto wa kike akishamgusia tu baba, labda baba sijui mume wangu hivi, anaamini kwamba mtoto wa kike ni naweza kutumia msemo wa mtaani kutia huruma. Mwanaume ukiongea mwambie, mtoto wa kiume mbona atia huruma?
Usikae kinyonge.
Issue ndogo hiyo, kuchitiwa kitu gani? Tulia hapa, si uchiti na wewe. Unaona sasa mimi ndo nilikuja rafiki zangu kabisa niwaelezea, nilidhani labda watanisaidia.
Watanipa ushauri wa maana.
Wanaona hichi ninachowaambia kumbe ni ujinga. Kwa baada ya hapo unaacha kuzungumza. Watu wa kiume wengi hawazungumzi.
Yeah.
Wengi hawazungumzi.
Na pia kuongezea hapo Roland, kitu kingine ambacho hatusahau, mara nyingi watoto wa kiume tukiwa tumekaa na wanaume wenzetu hatutaki kuonekana wanyonge. Kwa hiyo tukishaanza kuongea tu au mmoja akifunguka akaonekana watu wote kabla, hata wewe kama una yako unarudi nyuma. Kwa wana tupige tu mitungi. Ishi nyingine ziendelee.
Wengi wana ndio hivyo, akishindwa kwenye pombe ndio huyo unaona akimbilia kwenye drugs. Niamini mimi ni wachache sana wameingia kwenye drugs sababu ya usela tu. Wengi ni kupunguza maumivu. Yaani wengi
Ndio Nadia akiongea kutaka kubelong sehemu.
wanajiponya tu. Na ukuta mtu sasa mimi nikivuta fresh, yani sasa dawa sio kuvuta. Inawezekana ungezungumza tu na mtu yakaisha.
Na Nadia unazunguka mambo unaona kila siku. Ni kwa namna gani familia zetu zina downplay umuhimu wa kuzungumza na watoto wa kiume na matokeo yake kuwa ambao Roland amezungumzia, matumizi ya madawa, uteja, tabia mbaya, uhuni na vitu kama hivyo?
Ukiangalia malezi, yani kama tukiangalia community zetu, mtoto mdogo tu utamkuta, yani kila mtu ni mama, kila mtu ni baba, yani analelewa na kila mtu. Hamna ile majukumu, kwa sababu kuna umuhimu wa kusema huyu ni jukumu langu mimi. Najua kabisa responsibility yangu, sio kwamba nisipomfunza mimi jirani atamuonya huko mtaani au nani, you know? Na ninashuka kwenye hiyo parenting across the board kwa watoto wa kiume, watoto wa kike, yale malezi kama unavyosema, mtoto wa kike anakuwa kazi zake, kafanye kazi za nenda jikoni, fanya hivi, fanya hivi, za malezi zaidi. Mtoto wa kiume kacheza.
Sawa sawa.
Hata ukimwona mtoto wa kiume anataka kwenda kusaidia jikoni, atasemwa.
Na baba amesema nisikuone jikoni.
Mambo ya kike. So kuanzia wavokuwa wadogo tunaanza kuwafunza huo mfumo wa kuwa separate.
Sawa sawa.
Mtoto wa kike kazi yake mambo yake haya, mtoto wa kiume kazi yake mambo yake ni haya. Sasa Ukiangalia mtoto wa kiume, kwa sababu anaona mtoto wa kiume anatakiwa more responsible, kwa sababu kuanzia mdogo anaweza akawa ndo mdogo, ataambia wewe ndo unawachunga dada zako, dada yake mkubwa kumshinda, yeye ndo akamchunge. So anaanza kupewa yale majukumu tangia yuko mdogo, na ana responsibility kubwa ya kujiangalia mwenyewe, kuangalia kama ni ndugu ni ndugu zake.
Yuko mdogo.
Na ni mbaya zaidi kama wewe ndio mtoto wa kiume wa kwanza. Yaani bora ukiwa na kaka zako kidogo anaweza akachukua majukumu.
Sasa una share responsibility.
Yaani kama wewe ndio kaka mkubwa, yaani katika watoto wa kiume wewe ndio wa kiume wa kwanza, au wewe ndio mtoto wa kwanza wa kiume katika familia.
Sawa sawa. Mimi mdogo wangu alikuwa akipigwa shule, akija nyumbani akisema alipigwa, mimi napigwa. Ulikuwa wapi?
Kwa nini kapigwa?
Wewe ndio wa kiume wa kwanza.
Sasa nilikuwa wapi tena? Alifanya mambo yake yeye, akapigwa yeye, lakini msemo wako wewe ndio unakuwa mlinzi sasa.
Ugomvi wake basi. Yes.
Kwa ni vitu unaona tumebebeshwa
Kuanzia udogoni. Na sasa hivi hata hizi harakati, kama kuna watu wanasikiliza wako kwenye hizo vikundi au sehemu ambazo wanaweza kutake hizo action initiative, unaweza focus zaidi pia. Sio tunaangalia sasa hivi ni prevention, ni cure, kwa sababu tatizo lishatokea, tunataka kulitibu, tunataka kutibu inequality.
Men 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 the Podcast.
Hii ilikuwa ni part 1 ya episode ambayo umetoka kuisikiliza sasa hivi. Katika juma lijalo au katika wakati ujao, basi tutakuletea sehemu ya pili ya maongezi haya. Asante sana kwa kutusikiliza.